Leo hii kuna mchezo kati ya Azam FC na Simba ambao wote wanawania nafasi ya pili ya ligi kuu ya NBC kwa msimu huu wa 2023 2024. Kimahesabu hawana nafasi ya kuwania ubingwa kwa msimu huu. Yanga yuko pale kileleni akisubiri pointi kadhaa ili aweze kutangaza ubingwa wake, lakini kuelekea mchezo huu wa leo kati ya Azam na Simba, Ali Kamwe ameahidi kutoa shilingi 300,000 endapo Azam FC wataweza kuifunga Simba. Ameahidi hayo yote mara baada ya wachezaji wa Azam FC kuahidiwa shilingi milioni 300 na uongozi wao wakimaliza nafasi ya pili. Ali Kamwe yeye akaandika hivi: na mimi mwenyekiti wa wasemaji kwa niaba ya wananchi nitaongeza 700,000 hapo, 300,000 natanguliza leo wakimla mai wetu. Hii ni nukuu ya Ali Kamwe, na yeye akiahidi shilingi 300,000 leo iwapo Azam FC itaweza kumfunga Simba kwenye mchezo wa leo. Yeye ameahidi. Hii ni mara baada ya wachezaji wa Azam kuahidiwa shilingi milioni 300 wakimaliza nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Uongozi wa klabu ya soka ya Azam wamewaahidi wachezaji wake kiasi cha shilingi milioni 300 endapo itafanikiwa kumaliza nafasi ya pili mwishoni mwa msimu huu wa ligi kuu Tanzania bara. Matajiri hao wa Chamazi ambao wanawania nafasi hiyo pamoja na klabu ya Simba imeonyesha kuhitaji kwenda kushiriki mashindano ya kimataifa ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa kumaliza nafasi ya pili. Azam ambaye ana alama 57 akicheza mechi 25 huku mpinzani wake Simba akiwa na alama 53 akicheza michezo 24, tofauti ya alama 4. Mchezo wa leo wa Azam dhidi ya Simba majira ya saa 12 na robo jioni ndio utakaoweza kuleta taswira ya nani atakayeweza kumaliza nafasi ya pili ili apate tiketi ya kwenda kushiriki mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na Ali Kamwe leo hii yeye ameahidi kutanguliza shilingi 300,000 katika hiyo milioni 300 iliyoahidiwa na uongozi wa Azam, yeye anaongeza shilingi 700,000 kwa niaba ya wananchi endapo leo hii Azam FC wataweza kumfunga Simba. 300,000 atatanguliza, lakini wakimaliza nafasi ya pili Azam yeye atatoa shilingi 700,000.